Simulizi hii inaitwa Nyumba ya Wachawi. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascali Escapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii muweze kuitii sauti yangu. Simulizi hii inaitwa Nyumba ya Wachawi, ikiwa leo ni sehemu ya kwanza ya simulizi. Simulizi hii inamwelezea kijana mmoja hivi kwa majina yake aliyopewa na wazazi wake pasingali kushirikishwa. Bila kushirikishwa, kijana huyu aliitwa jina. Jina hilo alipewa na wazazi wake. Bila kushirikishwa, kijana huyu aliitwa John Mshauri Mwema. Kijana huyu alizaliwa katika kijiji cha Imenya, kijiji kilichopo wilayani Igunga katika mkoa wa Tabora. Kijana huyu alisoma katika shule ya Jitegemee Primary, yani Jitegemee Primary School, lakini kijana huyu hakufanikisha kabisa kumaliza darasa la saba, bali yeye alisoma na kuishia darasa la nne. Na sababu ya yeye kuishia darasa la nne ni kwamba hakuwa akiipenda shule. Wazazi waliomzaa John wao walikuwa sio wazazi walio rasmi. Ninamaanisha ya kwamba wazazi wa John hawakuwa wanandoa wala hawakuwa wakiishi pamoja, bali wazazi wa John walikutana tu huko machokoani na kujikuta wanapeana mapenzi ya wanandoa na baadaye kila mmoja kushika njia yake, ambapo penzi hilo la siku moja lilileta matokeo kwa Judy na kujikuta Judy anapata ujauzito na kumkosa baba wa mtoto. Ukisikia nimesema kwamba Judy, ujue ninamaanisha ya kwamba Judy ni mama yake na John. Yeye mama yake na John kwa jina lake anaitwa Jude, ambapo baba yake wa mtoto yeye alikuwa sio mkazi wa Igunga, bali yeye alikuwa akiishi mkoa wa Rukwa katika mji wa Sumbawanga, mji uliopo nyanda za juu kusini magharibi mwa Tanzania, wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora. Mzee huyo au kijana huyo alikuwa amekwenda kwa ajili tu ya kufanya kazi wilaya ya Igunga. Alikwenda na kukaa pale siku moja tu, na kwa sababu yeye alikuwa hajaenda huko Igunga kwa ajili ya kuweka makazi ya kuishi, hivyo siku hiyo hiyo moja walioshiriki mapenzi, ndiyo hiyo hiyo siku Judy alikamata ujauzito. Na hiyo siku naye Seba ambaye ni bwana wake na Judy aliweza kumuaga mpenzi wake Judy usiku kwa usiku. Hapo Seba alimwachia Judy namba tu ya simu, huku ahadi yake ya kwamba siku moja Judy atakwenda kuishi Sumbawanga pamoja na Seba. Siku hiyo usiku Seba aliondoka.
Judy yeye alikuwa sio kipenzi sana cha kuweza kuishi na mazingira ya kuwa peke yake, lakini kwa sababu alikutana na mwanaume huyo siku moja, basi aliweza kupiga moyo konde na kuweza kusubiria ahadi aliyoahidiwa iweze kutimia. Judy yeye alikuwa akiishi na shangazi yake, ambapo shangazi yake na yeye alikuwa ana watoto wake pamoja na baadhi ya ndugu wengine ambao walikuwa wakiishi pamoja nyumbani. Judy yeye alikuwa sio kipenzi sana cha shangazi, japokuwa shangazi alikuwa akiwalea watoto wote ikiwemo na yeye Judy, lakini shangazi wa Judy yeye alikuwa hana mapenzi ya dhati kwa mtoto wa kaka yake ambaye ni Judy. Judy yeye alikuwa sio yatima, bali wazazi wake wali hai, ila isipokuwa mama yake na Judy. Judy yeye alikuwa akiishi na shangazi yake, ambapo shangazi yake na yeye alikuwa na watoto wake pamoja na baadhi ya ndugu wengine ambao walikuwa wakiishi nyumbani. Judy yeye alikuwa sio kipenzi sana cha shangazi, japokuwa shangazi alikuwa akiwalea watoto wote ikiwemo na yeye Judy, lakini shangazi wa Judy yeye alikuwa hana mapenzi ya dhati kwa mtoto kaka yake. Judy yeye alikuwa sio yatima, bali wazazi wake wali hai, ila isipokuwa mama yake na Judy alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Maana kuna wakati mama yake na Judy alikuwa ameugua ugonjwa wa kuchanganyikiwa na kurukwa na akili. Hali hiyo ilimpelekea mama yake na Judy kuonekana ni kama mwehu mbele ya jamii. Hiyo ndiyo iliyokuwa safari ya Mama Judy kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Mama Judy alipotea na kupotelea mbali. Alikwenda madamponi pamoja na majalalani na kutokomea mpaka pasipojulikana. Mama Judy alipotea kabisa. Wakati huo Mama Judy alipotea, yeye Judy alikuwa bado mdogo sana. Hivyo baba yake na Judy yeye hakuwa na uwezo wa kumlea mtoto huyo, kwa kuwa mtoto huyo Judy alikuwa bado mdogo na tena alikuwa ni mtoto wa kike. Maana baba Judy hakutaka kabisa kumwolea mke wake mwanamke mwingine, eti kisa tu mke wake amekuwa mwehu. Hivyo baada ya kikao cha familia, basi kikao kiliamua ya kwamba Judy ataenda kuishi na shangazi yake. Judy alipelekwa kwa shangazi yake, ambapo shangazi yake alikuwa akiishi kijiji cha pili katika hiyo hiyo wilaya ya Igunga. Judy aliondolewa katika kijiji cha Imenya na kupelekwa katika kijiji cha Mgazi. Kijiji cha Mgazi kwa shangazi yake. Judy alilelewa na kukua akiwa kwa shangazi yake. Huko Judy alilelewa na kukua kikomando, maana shangazi yake alikuwa ni zaidi ya Komando Kapenzi. Shangazi Judy alikuwa hampendi sana Judy, hivyo alikuwa akimtukana Judy mara kwa mara, tena bila hata sababu ya msingi ya kufanya hivyo. Shangazi Judy alikuwa akimtukana Judy matusi makubwa ya nje na ya ndani. Shangazi Judy alikuwa akimtumikisha Judy makazi zaidi ya jinsi alivyokuwa akiwatumikisha watoto wake wa kuwazaa. Shangazi Judy. Hali hiyo ilikuwa ikiendelea kumfadhaisha na kumkondesha sana mtoto Judy. Lakini japokuwa hali hiyo ilimuumiza, lakini alikomaa kikomando. Japokuwa aliumia kimwili pamoja na kiakili, lakini hakuna namna. Aliendelea kuupiga moyo wake konde kuendelea kusonga mbele kuishi na shangazi yake. Judy yeye alikuwa ana moyo na nafsi ya kipekee sana, maana kuna wakati baba yake alikuwa akija kabisa kumwangalia mtoto wake. Siku baba yake amekuja, hapo ndipo shangazi yake anakuwa anaigiza ni kama anampenda sana Judy. Naye Judy akiulizwa na baba yake, mwanangu, unaishi vizuri hapa nyumbani eh? Niambie mwanangu. Yeye Judy alikuwa akimjibu baba yake ya kwamba
Ndiyo baba, ninaishi vizuri tu hapa nyumbani.
Judy alikuwa akijibu hivyo kwa sababu shangazi yake alimuonya Judy ya kwamba wale wako siku akija baba yako umwambie kama hapa nyumbani huwa unateseka, wale wako uje uchongoe huo mdomo wako, hapo ndo utaona nitakapo kung'oa huo mdomo wako, nitakunyonga kweli wewe. Alikuwa akimtisha Judy. Shangazi Judy alikuwa akivaa ngozi ya kondoo kwa kila mgeni atakayekuja nyumbani. Yaani wageni wakija nyumbani, hapo shangazi atajifanya ni kama ni mwema kwa Judy, anampenda siku hiyo. Mwanangu Judy, ebu chukua hii hapa 100 ukanunue pipi mwanangu, ukaoge au nikakuogesha ukaoge mwenyewe. Shangazi Judy alikuwa akivaa ngozi ya kondoo kwa kila mgeni atakayekuja nyumbani. Yaani wageni wakija nyumbani, hapo shangazi ataigiza ni kama ni mwema kwa Judy. Kumbe shangazi ni lishetani lenye mapembe ya kama mapembe ya wachawi. Hata baadhi ya majirani walijua na kufahamu wazi kuwa Judy hakuwa akipendwa na shangazi yake, lakini nao majirani hawakuweza kumtetea Judy kwa sababu waliogopa kurogwa. Maana watu wengi waishio vijijini sio kama watu waishio mijini. Maana watu wengi waishio vijijini wanapenda sana kurogana. Yaani watu wengi wa vijijini wanapenda sana kununua ungo wa kutembelea kuliko kununua magari ya kutembelea. Yaani watu wengi wa vijijini wakiweza kukuambia kwamba wakikukaribisha kwenye chakula ukaenda kula chakula, basi ukila chakula watakuloga. Wakikukaribisha kwenye chakula alafu ukakataa kwenda kula, watakasirika na watakuloga. Yaani watu wengi wa vijijini ukisema kwamba uwapende watakuroga, uwachukie watakuroga, ukiwasalimia watakuroga, usipowasalimia watakuroga, uwasaidie kwenye shida zao watakuroga, usiwasaidie kwenye shida zao watakuroga, uwaheshimu watakuroga, uwadhalau watakuroga, uwe masikini watakuroga, uwe tajiri watakuroga. Unaweza ukampa 500 yako, buku yako, 5,000 yako, laki yako, kupitia hiyo hiyo pesa anakwenda kukuroga. Watu wengi wa vijijini sivyo kama watu wa mjini. Yaani labda wachache, lakini walio wengi, hata uwe mwema watakuroga, uwe mbaya watakuroga. Yaani usishangae kusikia hata chizi kalogwa tena.
Basi bwana, majirani waliunyuti du, wakakaa kimya, hawakutaka kabisa kumwingilia wala kumsaidia Judy kwa sababu waliogopa kurogwa. Basi bwana, kama jinsi ilivyo maisha yaliendelea, shangazi yake aliendelea kuishi na Judy katika maisha hayo, maana watu waliogopa kuingilia kwa sababu waliogopa kurogwa. Baada ya miaka mingi, Judy sasa amekuwa msichana. Amekuwa msichana kabisa. Na kwenye usichana wake Judy alijikuta anapata ujauzito wa bahati mbaya kutokana na jinsi alivyoshiriki mapenzi na Seba, mwanaume aliyelala naye siku moja tu na kumpatia ujauzito. Siku ile ya kwanza Judy alijihisi kuwa ni mjamzito. Baada ya kujihisi kuwa ana ujauzito, basi Judy aliweza kumpigia simu bwana wake ili kumjuza taarifa hizo. Judy alikuwa hana simu, hivyo alikuwa akiwaazima watu kisha anampigia bwana wake, lakini kila akimpigia bwana wake ile simu inakuwa haipatikani. Kila akipiga simu inakuwa haipatikani. Baada ya kuwa Judy amempigia bwana wake mara kadha wa kadha, lakini bwana wake simu yake haipatikani. Basi kwa kuwa ile simu ilikuwa akiitumia ilikuwa sio ya kwake, basi Judy alikuwa akiblock ile namba kwenye ile simu ili bwana wake baadaye kama miskoro au message koro akiipata asiweze kumpigia. Na Judy alifanya hivyo kwa nia njema tu, maana Judy alikuwa hataki watu wajue chochote kuhusu kinachoendelea yeye na Seba mkazi wa Sumbawanga. Kwa kuwa Judy yeye alikuwa hana simu, basi ile namba ya bwana wake alikuwa ameiandika kwenye karatasi na kuitunza kwenye pensi yake ya nguo yake ambayo huwa anavaa kwa ndani. Sasa siku moja wakati Judy anafua nguo kisimani, hapo kumbe ile pensi yake alikuwa ameiloweka kwenye beseni lenye maji ndani yake kwa kujisahau, yani kwa bahati mbaya. Sasa wakati Judy amemaliza kufua, hapo ndipo Judy alikumbuka kuwa ile karatasi yenye namba ya bwana wake ilikuwemo kwenye ile pensi aliyokuwa ameifua. Jamani, Judy alikwenda kutazama ile pensi aliyokuwa tayari amekwisha kuianika. Hapo alisikitika sana baada ya kuwa ameisaki na kuikuta karatasi ikiwa tayari imekwisha kuchanika chanika.
Da! Yani mimi da! Sasa nimeipoteza hii namba jamani. Sasa itakuwaje? Maana mimi hapa, maana mimi ni mjamzito na mwenye huu ujauzito namba yake nimeipoteza. Sasa itakuwaje? Shangazi akija akajua kama mimi nina ujauzito, alafu mwenye ujauzito hajulikani ni nani? Jamani, sijui mimi nitafanyaje? Da, yani sijui nimejisahau kwa sababu gani? Da, jamani.
Judy alichanganyikiwa sana. Judy aliendelea kuishi na ule ujauzito mchanga, huku akilini mwake akiwa anawaza ya kwamba je, itakuwaje siku shangazi yake akija akajua kama yeye ni mjamzito. Judy alitamani sana atafute mwanaume mwingine alale naye ili mwisho wa siku amsingizie ujauzito. Lakini Judy aliwaza tena na kuona njia hiyo sio salama kwa maisha yake ya baadaye. Judy alijitahidi sana kuuficha huo ujauzito.
Lakini ujauzito sio malaria. Ujauzito ulipofikisha miezi 3, basi kila mmoja alijua kuwa Judy ni mjamzito. Hata naye shangazi yake alijua pia, naye alitambua pia shangazi ya kuwa Judy ni mjamzito. Siku hiyo shangazi aliyotambua ilikuwa ni kivumbi kweli. Shangazi anasema,
Yaani wewe, yaani mimi ninakulea hapa nyumbani huku nikidhania ya kwamba wewe ni mtoto, kumbe wewe ni limalaya umeshakuwa, afu bado unakaa na mimi nyumbani kwangu, si ndivyo eh? Sasa usiponiambia ni nani baba wa huyu mtoto, ninakufukuza nyumbani kwangu, utoke nyumbani kwangu, malaya mkubwa wewe.
Judy hakujua ni wapi alipo baba wa mtoto aliye tumboni. Hivyo Judy alijitetea kadiri alivyoweza, lakini shangazi yake hakuweza kumwelewa kabisa.
Shangazi, shangazi, mwenye hii mimba simfahamu. Aliponipa ujauzito shangazi yangu, alinipa tu ujauzito akaniambia anaishi Sumbawanga. Aliniambia anaishi Sumbawanga shangazi yangu. Aliniachia namba yake, lakini nimeipoteza shangazi, usinifukuze.
Shangazi Judy alimfukuza Judy nyumbani. Judy hakuwa na sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya kwa baba yake mzazi. Judy alipofika kwa baba yake mzazi, Judy alimwambia baba yake,
Baba, shangazi kanifukuza.
mwanangu, kwa nini amekufukuza shangazi yako? Umemkosea nini?
Baba, mimi baba ni mjamzito.
Eti unasemaje? Una ujauzito mwanangu?
Ndiyo baba, nina ujauzito.
Ah, sasa ni nani aliyekupa ujauzito mwanangu? Ni nani?
Mimi simjui baba, maana alikuja tu siku moja akanipa mimba. Aliponipa mimba alafu akaondoka. Ila aliniambia anaishi Sumbawanga, Katavi huko Sumbawanga. Ila aliniachia namba yake, lakini nimeipoteza baba kwa bahati mbaya.
Baba wa Judy alikuwa hana tabia wala huruka ya kama dada yake. Yaani dada yake ninamaanisha shangazi yake na Judy. Baba Judy yeye alikuwa ni mwema, mpole, mwenye roho ya utu. Kiukweli mwanangu, kwa hili umenitia fedhea sana. Yaani ni aibu kubwa sana mwanangu. Yaani ni aibu sana mtoto wa kike kubeba ujauzito na kuzalia nyumbani. Ni aibu kubwa sana mwanangu. Mwanangu, umenivua nguo. Umenidhalilisha mwanangu, umeniaibisha sana.
Nisamee baba, baba yangu nisamee, ni bahati mbaya tu baba.
Sawa mwanangu, reti mama yako angelikuwa hai au angelikuwepo hapa, sidhani kama angeruhusu wewe ucheze nje na ulete mimba hapa nyumbani. Sidhani, maana mama yako alikuwa akipenda sana watoto wake wote wazalie nyumbani. Hakupenda watoto wake wazalie nyumbani na wala hakupenda wazalie nje ya ndoa. Lakini kwa kuwa imeshatokea hakuna namna, maana wewe ni mwanangu, hivyo siwezi kukufukuza. Siwezi kukufukuza nyumbani kisa tu umepata ujauzito. Maana wewe ni mwanangu, mimi ni baba, mimi ni baba na wewe ni mwanangu Judy. Mwanangu Judy,
Abe baba.
ujauzito siku zote sio bomu ya kwamba eti siku moja ukikua utaturipukia, bali ujauzito ni neema. Siku zote mwanangu, kitanda huwa hakizaagi alamu.
Na hivyo watoto wengi ambao huwa hawajulikani ni wapi zilipo koo zao, koo za baba zao, mara nyingi huwa watoto hao ni wenye akili sana, wanakuwa wana nguvu sana, na pia wanakuwa hodari wa kuzishinda kila aina ya changamoto na kila aina ya vita kuvishinda. Mimi nitakulea wewe pamoja na huyo mjukuu wangu aliye tumboni mwako.
Asante, asante sana baba yangu kwa kunisamehe. Alafu baba,
Na mwanangu,
alafu nataka nikuulize,
niulize mwanangu.
mbona shangazi yeye kanifukuza, alafu wewe hujanifukuza?
Mwanangu, shangazi yako yeye amekufukuza kwa sababu yeye ni shangazi yako, ndo maana amekufukuza. Lakini mimi ni baba yako, ndo maana sijakufukuza. Maana ule usemi ya kwamba mtoto wa mwenzako ni wa kwako ulishapitwa na wakati, ulishapitwa na wakati kitambo sana. Maana hata Boni Mwaitege aliimba ya kwamba mtoto wa mwenzako muone kama mtoto wako. Lakini mwanangu, mtoto wa mwenzako muone kama wa kwako ilikuwa ya zamani, hiyo ilishapitwa na wakati mwanangu. Siku hizi mtoto wa mwenzako sio wa kwako, na kila ng'ombe au kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake, na imeandikwa kabisa, kila mtu ataubeba msalaba wake. Wewe sio msalaba wa shangazi yako, bali wewe ni msalaba wangu. Hivyo wewe ni wangu, siwezi kukuacha. Kama ni mzigo basi nitaubeba milele.
Asante baba, lakini nisamee baba yangu.
Usijali mwanangu. Afu mwanangu, usijali. Mimi baba yako, si unakumbuka zamani nilivyokuwa naimba zile nyimbo za babu yako, kwa unanicheka. Ngoja nikuimbie tena. Nikuimbie tena sababu aka kanyimbo mwanangu aka walimbaga wazee wa zamani na babu yako alikuwa anakapenda sana marehemu baba yako.
Niimbie.
Kila kitu fanyayo lazima ifikie kwa waganga. Tafadhali badilisha hayo tabia. Kutongoza wake za watu imejulikana. Tafadhali letea jimo la
Ewe ni baba yangu, yaani unakumbuka ile hiyo nyimbo ya wazee. Mimi hata sipendage hizo nyimbo za wazee, mimi napendaga nyimbo ya Zuchu. Ani.
Swahiba, simulizi hii inaitwa Nyumba ya Wachawi, ndo kwanza imeanza na ina mengi kwelikweli. Ina mengi kwelikweli simulizi hii. Kwa hiyo tukutane siku ya kesho.